TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Siku ya leo nimekuwa kama mratibu wa kikao cha ambacho kinawahusisha wafanyabiashara wa mbolea hapa nchini na wafanyabiashara wa mbolea ambao wako nchini Urusi. Kikao hiki kilikuwa na dhumuni la kutatua changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wetu wa mbolea wanazipata hapa nchini, ikiwemo swala la bei za mbolea kupanda. Tunaamini mbolea kutoka Urusi inapatikana kwa bei nafuu, na ikipatikana kwa bei nafuu ama gharama nafuu, wakulima wetu hapa nchini wanapata bidhaa hiyo au mbolea hiyo pia kwa bei nafuu. Pia tuna changamoto ya maghala ama miundombinu ya kuhifadhia mbolea. Wageni hawa kutoka Urusi walikuwa wako tayari kuweza kutujengea maghala makubwa ya mbolea ambayo tunaweza tukahifadhia mbolea nyingi zaidi. Vile vile kuna swala la teknolojia mpya katika mbolea. Tunaamini kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kwenye mbolea zetu. Wengi wanatumia kitu kinaitwa nanotechnology, ndo tulipofikia sasa hivi. Nadhani pia kuna teknolojia ambazo tunaweza tukazipata na kufanya sekta yetu ya kilimo kupata teknolojia mpya ambayo itatusaidia kwenye kuzalisha kwa tija.
Today we had a first experience of discussing on a wider scale the cooperation on fertilizers between Tanzania and Russia. Before it was mostly trade, and today the participants from both sides were also touching upon Russian investment in Tanzania. Tanzanian side showed opportunities of establishing production here in Tanzania. And I think that these discussions between companies will continue, because to me it was obvious that investment here and producing fertilizers here for growing local market and beyond to the whole East Africa is a very promising opportunity for Russian producers. And the embassy here and also the Tanzanian embassy in Moscow are ready to assist in establishing this new feature of cooperation on fertilizers between Russia and Tanzania.
Mimi natokea kampuni ya ACB inayosaidia kwenye kuunganisha wafanyabiashara, wakulima na masoko, mitaji pamoja na uwekezaji. Kwa tumekuja kwenye ukumbi wa Russia Center kwa ajili ya kuwaunganisha hawa wafanyabiashara Tanzania na wafanyabiashara kutoka Russia ili waone Russia kama mlango mpya kwenye sekta ya kilimo, kwa maana kwamba tunazungumzia mbolea. Lakini Russia na mbolea, lakini pia Russia ni soko kubwa la kahawa, korosho na kokoa. Kwa hiyo tumekuja hapa kama muunganishi kati ya serikali ya Russia, serikali ya Tanzania pamoja na wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Russia. Kwa experience ya miaka 15 na kwamba ni kwenye sekta ya kilimo, nimegundua kuna changamoto kubwa, mbolea iko very expensive. Tumshukuru mama angalau amepunguza makali. Na kwa nini? Kwa sababu mbolea hasa kutoka nchi za Russia kuna mamiddlemen wengi sana. Na ndio maana tuliamua sisi kukaa chini na balozi pamoja na wadau mbalimbali kuona tunaletaje wafanyabiashara moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza itapunguza changamoto ya bei hii ambayo nasema ruzuku sasa hivi itakuwa chini zaidi ya hii ambayo nanunua. Lakini pili ni kwamba tunarahisisha wale wa Russia waje kuwekeza hapa, kwa maana kwamba wafungue viwanda, wafungue zile input technologies. Lengo si lazima tununue mbolea kutoka Russia wakati wote. Kuna wakati sasa Tanzania tufanye nini tu zalishe. Kuna maeneo kama Njombe, Songea, yako maeneo rafiki kama ilivyokuwa Russia kwa ajili ya kuweka viwanda vya mbolea. Kwa hiyo kuwepo kwao hapa itapunguza changamoto ya ajira, changamoto ya uzalishaji wa mbolea, bei, pia kupunguza hii gap ya makali ya nini ya maisha kwenye sekta ya kilimo. Yeah. Kwa kupitia makongamano haya in fact yanasaidia kwa sababu umeona watu wengi wameunganishwa soko moja moja kwa moja. Na hatuishii hapa, tuna mpango wa kuwapeleka Watanzania kwenda Russia wakakutana na hivyo viwanda. Tusingependa kukutana na viwanda kwenye screen.
Kwa hiyo safari ambayo tutaifanya kuanzia mwezi wa 5 ili kuwapeleka Watanzania wafanyabiashara wa mbolea waende wakutane na wafanyabiashara wa mbolea kwa Russia ili kutengeneza hii progress ya nini ya kikao.
Kuwepo katika mkutano huu wa wadau wa mbolea kati ya Tanzania na Urusi unatupa mwanya wa kupata fursa ya kuweza kupata hizi mbolea za viwandani ambazo tunazitumia kama raw material au malighafi katika uzalishaji wa mbolea zetu. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunazalisha kwa kutumia mbolea za chumvi chumvi na mbolea za asili. Kwa hiyo mbolea za chumvi chumvi ambazo tunazitumia ambazo zinatoka nje, tunatumia urea, tunatumia DAP pamoja na MOP au muriate of potash. Kwa hiyo hizi ndio bidhaa kuu ambazo tunazitumia, lakini pia tunaweza kutumia bidhaa nyingine kama CAN au ACA kutokana na ile formulation formula ambayo tutataka tutengeneze hiyo mbolea. Kwa hiyo mkutano huu wa leo hapa katika Kituo cha Utamaduni wa Urusi kimetufungua macho kuona kwamba tunaweza tukawa na ushirikiano wa moja kwa moja na wafanyabiashara wa Urusi na tukapata bidhaa hizi kwa bei nzuri ambayo pia itatusaidia sisi katika zile gharama za uzalishaji ziwe ndogo, na hivyo bidhaa zetu zinaweza zikawa na bei ndogo kulima kuweza kumudu hizo bei. Kwa hiyo tunashukuru TFRA kwa kutuandalia kikao hiki, na kimekuwa ni kikao cha kutufungua macho kuona jinsi gani ambapo tunaweza tukaboresha uzalishaji wa mbolea yetu kwa kupata wadau au mapartners ambao tunaweza tukawa tuna uhusiano wa kibiashara moja kwa moja kutoka Urusi. Na nitoe wito kwa Watanzania kwamba tujenge ile tabia ya kununua vitu ambavyo vinatengenezwa ndani ya nchi, kwa sababu unaponunua kitu kinachotengenezwa ndani ya nchi ina maana kwamba unajenga uchumi wa nchi, kwa sababu unakuwa unaendeleza viwanda vya ndani.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.